Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa rahmatullah ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu kina baba kina mama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Siku ya jana tulisema kwamba leo tutafanya dua kwa ajili ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki, na tulikuagizeni mje na aina saba ya nafaka zinazootea juu. Tuna maana kubwa kukuambieni mje na aina saba ya nafaka zinazootea juu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, hebu mwanadamu akitazame chakula chake. Kama nilivyokuambia ni jana, Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye utafiti katika hiki chakula tunachokila kina nini ndani yake. Nafaka saba biidhnillahi alkarim zinakwenda kuteketeza uadui wa kichawi, uadui wa kishetani, husna riziki. Na hapa nitakutaka dua itakapoanza, shika nafaka zako mkono wako wa kulia na umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, in kana suharau yamnauna, kama wachawi ndio wanaozuilia riziki yangu, faabtiluhum bima saharu, na kuomba ubatilishe kile walichokifanya. Wa in kana shayatinu yamnauna, na kama mashetani ndio wanaozuia milango yangu ya riziki, faqtuluhum ya Allah, mwambie Mwenyezi Mungu awasambaratishe. Lakini kama ni husda na kama ni kijicho, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe. Huku umeshika zile aina saba za nafaka kwa mkono wako wa kulia. Ukishamaliza kunuia, utapuliza zile nafaka. Ukirudi nyumbani, unachotakiwa kukifanya wewe ni kuandaa jiko lako la mkaa, kisha chukua shuka yako, nuia kama ulivyonuia hapa, choma zile aina saba za nafaka kwa lengo la kuteketeza uadui ambao umetawala kwenye milango ya riziki. Kisha baada ya siku saba anza kujikagua, utaona kuna tofauti kubwa sana. Kama ni katika biashara utaona kuna tofauti, lakini pia kama wewe ni mfanyakazi na ulikuwa na mahusiano mabaya na wafanyakazi wenzio, lakini una mahusiano mabaya na bosi wako, hebu anza kujikagua baada ya siku saba, utaona kuna tofauti kubwa. Leo ni dua rasmi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki. Lakini kesho Allah akitujalia, kila mmoja anatakiwa aje na punje 19 za chumvi ya mawe. Tunakuja kufanya dua ulbasmala, dua ya bismillahir rahmanir rahim. Hili neno bismillahir rahmanir rahim linazo herufi 19, na wewe unatakiwa uje na chumvi ya mawe punje 19. Alimradi kuanzia jana leo Mpaka siku ya Alhamisi, siku ya jamvi la Nabii Suleiman, kutakuwa kuna matukio hapa, na usikose hata katika tukio moja, itakusaidia sana. Kwa inshallah, bila kutawilisha muda, shika nafaka zako kwa mkono wako wa kulia, halafu useme maneno haya: Ee Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwako
Tuongeze sauti inshallah, tuongeze.
katika siku njema
Katika siku njema
na katika saa hii yenye baraka,
na katika saa hii yenye baraka,
na huenda ndio ikawa ni saa ya majibu ya dua yetu.
na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yetu.
Tunakuomba Mola wetu,
Tunakuomba Mola wetu,
kama kuna vizuizi vyovyote
kama kuna vizuizi vyovyote katika milango yetu ya riziki
katika milango yetu ya riziki kupitia aina saba hizi za nafaka,
kupitia aina saba hizi za nafaka, tunakuomba Mola wetu,
tunakuomba Mola wetu, angamiza ngome zote za maadui
angamiza ngome zote za maadui na utufungulie katika riziki kwa haki na kwa baraka ya kwa utukufu wa dua hii, ya arhamar rahimin.
na utufungulie katika riziki kwa haki na kwa baraka na kwa utukufu wa dua hii, ya arhamar rahim. Utapuliza kwenye hizo nafaka. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin,
Allahumma inna nas'aluka birrahmati munjiyat, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal tawli wal inam, la ilaha illa anta rabbul alamin, ya arhamar rahimin, الحنان المنان، بديع السماوات والأرض يا رب العرش العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ملجأ كل هارب ومأوى كل خائف، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
amin, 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 amin,
أقي بها أنفسنا وديننا وأهلنا ومالنا وجميع نعم إلهنا ومولانا وسيدنا عندنا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
amin, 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 amin,
نمتنع بها من ظلم من أراد ظلمنا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
amin, amin, amin,
نبتعس بها جهد من بغى علينا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
amin, amin, amin,
نكف بها عدوان من اعتدى علينا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
amin, amin, amin,
نضعف بها كيد من كاننا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
amin, amin, amin,
نصيب بها مكر من مكر بنا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
amin,
نبطل بها سعى من سعى علينا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نخل بها من تزعزع علينا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نهين بها من أهاننا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نقصر بها ظالمنا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نقدر بها على ذي القدرة علينا من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستدفع بها شر من أرادنا بشر من جميع خلق الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغاثة بعزة الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغاثة بقوة الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استجارة بقدرة الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستعين بها على محيانا ومماتنا وعند وصول ملك الموت بنا ومعالجة سكراته وغمراته، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نحصن بها روحنا وأعضاءنا وشعرنا وبشرنا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
إذا أدخلنا قبورا فريدا واحدا خاليا بأعمالنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستعين بها على محشرنا إذا نشرت لنا صحفنا ورأينا ذنوبنا وخطايانا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذا طال في القيامة وقوفنا واشتد عطشنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نثقل بها الميزان عند الجزاء إذا اشتد خوفنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نجوز بها الصراط مع الأولياء ونثبت بها أقدامنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستقر بها في دار القرار مع الأبرار عدد ما قالها وما يقولها القائلون منذ أول الدهر إلى آخره، عدد ما أحصاه كتاب الله وأحاط به علمه وأضعاف ذلك أضعافا مضاعفا، وكل ضعف يتضاعف ضعفا ذلك أضعافا مضاعفا أبد الآبدين ومنتهى العدد، عددا لا يحصيه إلا هو ولا يحيط به إلا علمه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Puliza kwenye nafaka zako, puliza, puliza katika nafaka zako, halafu tufunge dua. Haya, nyanyua mikono tufunge dua. Bismillahi awali naandika na Rahmani.
Amin.
Rahimi asiye mithali ni jina lake Dayani.
Amin.
Tunashtakia udhalili, udhalimu na udwani.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman.
Amin.
Umkidhie na haja mambo ya sahlan.
Amin.
Umpe na faraja kila wakati abadan.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajaalia atfal.
Amin.
Waondolee majuto, wawe ni wenye radhi.
Amin.
Uwape wengi watoto wenye kheri na akili.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, jaalia shifaa kwa kila mwenye maradhi.
Amin.
Dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi.
Amin.
Iwe kwake ni shifaa kama sunna na faradhi.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke.
Amin.
Kwa dhahiri au faragha, hakika umwepuke.
Amin.
Bila miguu kusaga hata robo usibaki.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na shetani dua hii imwauni.
Amin.
Muondolee majini bila hata ya ubani.
Amin.
Umdhoofu shetani pande zote mwilini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, asiye na kazi waijua nia yake.
Amin.
Maisha yachuuze wala asiwe mpweke.
Amin.
Matajiri wamtake kama yuko peke yake.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba tufungulie milango ya kheri.
Amin.
Na utufungie milango ya shari.
Amin.
Tunakuomba utufungulie milango ya riziki.
Amin.
Na utufungie milango ya dhiki.
Amin.
Ya Rabbi, ikiwa ni mashetani ndio wanazuia, tunakuomba uondoshe.
Amin.
Na kama ni uchawi ndio wanaozuia, tunakuomba ubatilishe.
Amin.
Na kama ni hasadi na vijicho, tunakuomba utuondoshe.
Amin.
Allahumma in kana rizquna fi samai faanzilha.
Amin.
Wa in kana fi al-ardi faanbitha. Wa in kana ba'idan faqarribha. Wa in kana fi aydi an-nas fa'atinha.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.
Naam.
Hizo nafaka zitateketezwa kwenye mkaa kwa manuizi ya kuteketeza uchawi na miguso ya kishetani na husuda na vijicho, lakini utaziteketeza hizo nafaka ukiwa umejifunika, ili ule moshi wa nafaka ukupate wewe, kwa ajili ya kuondosha vifungo katika milango ya riziki inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza Tuwie radhi shekhe wetu kidogo, sauti yake mahmum. Mwenyezi Mungu amfungulie na ampe nguvu inshallah. Kifua kinamsumbua na anapata mafuta ya ngamia inshallah, na Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri ili tuweze kwenda. Kesho tumeagizwa tuje na chumvi mawe saba. Ya nini? Atakuja kufafanua shekhe mwenyewe siku ya kesho, lakini kabla ya yote, kwanza muda bado wetu tunaendelea na shughuli yetu hapa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.